Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Huyu bana.
Asante sana Paul Mkai, habari za hapo Sports Arena ya Wasafi FM.
E bwana, sisi jopo zima tuko vizuri bwana, na kwenu huko Msimbazi, amani, ulinzi, usalama vimetawala vyote.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kweli kweli.
Ndio.
Kila kitu kiko sawasawa, kila kitu kiko mujarab kweli kweli.
Na kubwa hapa bwana, nataka tufahamu kuelekea mechi yenu hii ambayo mtakipiga kule Zambia, pengine mipango ya kule ambako mnakoelekea ipoje? Tayari mshaweka mizizi yenu kule Zambia, Ahmed Ally?
Ya, mipango yote inakwenda vizuri. Tayari advance party imeshatangulia nchini Zambia kwenda kuweka logistics zote sawa sawa. Aliyetangulia tayari ametuma ripoti ya kwamba kila kitu kiko gwede gwede.
Ndio.
Kwa hiyo tunasubiri tu siku ya Alhamis, kwa maana ya kesho kutwa, kikosi kiondoke Dar es Salaam kuelekea Ndola kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo.
Na bila shaka wale mashabiki ambao watasafiri na mabasi, kila kitu kimeshakaa sawa sawa.
Ya, kwa upande wa mashabiki nao kila kitu kiko vizuri. Mashabiki tunataraji kuondoka kesho majira ya saa 1 kamili jioni, tutaondokea Ubungo kwenye sheli ya Engen.
Ndio.
Mara nyingi Simba Sports Club safari zetu za nje ya nchi huwa tunaanzia hapo safari. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi kwamba wale wote ambao wanasafiri na mnyama kesho kuelekea Zambia, basi saa 1 kamili chombo inanyanyuka. Saa 1 kamili chombo inanyanyuka. Hata kama kuna abiria wawili, chombo inanyanyuka, sababu tunakwenda na
Na yote kwa yote, pia chama la coach Robertinho, vijana wake wapo katika hali gani? Ahmed Ally, ni jambo la msingi kwelikweli hili.
Ya, hao ndio wapiganaji wetu, hao ndio ambao wanakaa mbele kwenye mstari ule wa vita na wanakwenda vizuri.
Ndio.
Jana tumeingia rasmi kambini tukafanya mazoezi yetu vizuri kwa siku ya jana na kila kitu kimekwenda vizuri. Kimsingi ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko tayari na mechi hii dhidi ya Power Dynamo.
Na juzi wakati tunazungumza kwenye mechi yenu ya kirafiki, mmoja kati ya wachezaji wenu ambao ni ingizo jipya ambalo bado wanasimba wanatamani kumwona, Aubin Kramo, vipi maendeleo yake kwa mujibu wa ripoti ya daktari? Tunaweza tukalipata hilo sasa hivi?
Aubin Kramo alipelekwa hospitali jana na akafanyiwa vipimo na majibu yanaweza yakatoka leo asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa nawasiliana na dokta ili atujulishe sasa majibu ya Aubin Kramo yanasemaje.
Basi sawa, bila shaka mengi zaidi tutazungumza baadaye.
Hakuna shaka, muda wote ukiwa na jambo kuhusiana na mnyama Simba Sports Club tuwasiliane.
Nyumbani hapo.
Na watu wanapenda kusikia taarifa za mnyama, taarifa za watu wa Super League.
Naona Mwanaidi anatabasamu.
Amefurahi kusikia taarifa za timu yake ya nyumbani Simba Sports Club.
Bwana, pamoja sana Ahmed Ally, asubuhi njema bwana.
Asante sana.
Naam, so dakta ni Ahmed Ally huyo, meneja habari na mawasiliano Simba Sports Club akibainisha. Bwana, tukichagiza tu kwa hiki ambacho tunamaliza maliza nacho mwishoni mwishoni, kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea kule Rwanda, ile minong'ono tayari Ally Kamwe amethibitisha
Mm.
Ameifunga.
hakuna shaka lolote.
Mm.
Washakubaliana na El Merreikh.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wote watakaoondoka hapa wataingia uwanjani. Unajua kulikuwa kuna taarifa kwamba Najaza mabasi mengi afu
Hata mimi nimeulizwa sana jana hilo swali sana sana sana, watu wengi wakawa wanasema dada, sasa mbona tunaambiwa tuende wakati tumeambiwa tutaishia nje? Kwa hiyo ilikuwa bila shaka linahitaji hili swala ufafanuzi.
ya watu walikuwa wana wasiwasi zaidi, lakini ndo kama hivyo. Ina maana kama Yanga wamewasiliana na El Merreikh wao wenyewe, lakini pia chama cha soka cha Rwanda, ina maana kila kitu kiko sawa, watu wataingia.
Yeah.
Yaani ingetokea labda El Merreikh wakaogopa labda kwamba Yanga watakuwa na mashabiki wengi, njia sahihi ya wao kuwafanya mashabiki wa Yanga wasiwepo ni kuomba CAF kwamba mechi isiwe na mashabiki. Na ukienda kuomba CAF lazima uwe na sababu za msingi. Huwezi kuomba tu kwa sababu hata wao CAF wanataka mashabiki wawepo kwenye mechi. Kwa hiyo njia sahihi ilikuwa ni hiyo, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo to me, El Merreikh watakuwa kwa ugenini, Yanga watakuwa kwa ugenini, lakini kwa jinsi ambavyo atmosphere ninavyotegemea itakavyokuwa ni kama Yanga wanaonekana kuwa na mashabiki wengi, sababu watu wengi watasafiri kutoka huku, lakini pia ukiangalia pale Rwanda mashabiki wengi bado watakuwa wanaisupport Yanga kwa sababu Haruna Hakizimana ni uzima, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hakuna namna Merreikh wanaweza waka escape kwamba Yanga wasio na mashabiki wengi. Yeah.
Naona baadhi ya mashabiki wa Yanga pia tayari washaanza kulikanyaga dimba lile ambalo litapigwa. Moja kati ya mashabiki wa Yanga ambaye huwa anapenda kupiga sana kuvaa magwanda gwanda hivi, shalika kanyaga dimba lile.
Akili 5,000 huyo.
Usichukulie poa, mashabiki hawa kanyaga dimba.
Dimba la Kigali Pele.
Oho, wametumwa wale.
Watu wanapenda timu zao rafiki yangu.
Wala wametumwa kwenda kulikanyaga dimba lile. Ndio, ili kuweka mipango mizuri mashabiki hao bana. Ndio. Bwana.
Ila po bana po.
Lazima dimba lile, lazima utume watu walikanyage dimba lile kuweka mipango mizuri. Mashabiki wenye moyo ambao wanajitoa kweli kweli. Watu tumesikia Simba nako huko wanaondoka kesho.
Kesho wanaamsha.
Wanaamsha pande wa mashabiki, basi mbili zikiwa zimejaa kweli kweli.
Muda washaambiwa. Sasa muda ukifika kuondoka, hata kama kwenye basi kuna watu wawili, basi litaamsha.
Watu wawili ndio litaamsha.
Kila atajiunga njiani, si mbaya.
Sema uzuri Simba jeshi kubwa.
Ila
Wakishafika kule kinatifuliwa mbele kwa mbele.
Sasa unajua wakati Ahmed Ally anazungumza hivyo nikawa nataka kucheka hapa. Sasa ukiamsha watu watalifukuzia, sio?
Watafukuzia hata na bodaboda
Watu wanafukuzia.
Watafukuzia bodaboda.
potelea mbali. Unajua uzuri wa gari unaweza ukalikimbiza Tofauti na ndege.
Ndio.
Ndege ikiondoka imeondoka.
Umekwisha. Kwa hiyo cha msingi zaidi ametoa tu angalizo na kwa mashabiki ambao watasafiri kwenda na wakati ni jambo la msingi sana.
Yeah.
Lazima muda uzingatie, na muda ni mali, muda ni pesa. Sasa ukichelewa, semaji tayari ashatoa hapa angalizo hilo, ni jambo la msingi kweli kweli, lakini pia taarifa ya Maxi tutaipata baadaye kwamba maendeleo yake
Kramo Aubin.
Ya Kramo.
Nimesema nani?
Maxi.
Nimesema Max.
Basi anyway,
Inaonekana Max amekukaa sana kichwani.
Amekukaa sana.
ni moja kati ya wachezaji ambao tayari nishawapitisha
Kramo
Na
binafsi
Aubin.
unawakubali.
kwenye dirisha hili la usajili. Maxi nishampitisha. Mwingine ni nani huyu beki wa Simba huyu Shemalon, naye pia nishampitisha pamoja na
Pasi Otola yao. Pacome Zouzoua.
Yao kwangu mimi mpaka hivi sasa hao watatu kwa mechi hizi ambazo amecheza. Hao wengine bado naendelea taswira zaidi.
Ngoma. Hadi Ngoma.
Sasa watatu kwanza. Kwa hiyo kadiri siku zinavyozidi kwenda tutabainisha zaidi.
Simzidishie po.
Ukisema niweke tano bora, basi kuna wengine watatu watatumbukia humo. Lakini Kramo bana ndio hivyo tu, tutasubiria taarifa yake, na taarifa yake ikiwa njema, manake tayari Ronaldinho alikuwa ukiangalia kule kwenye mazoezi, kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wanafuatilia mazoezi, kuna wakati alikuwa anampa winga, kuna wakati alikuwa anamsimamisha kama namba 10 nyuma ya mshambuliaji.
Hata lile goli alilofunga juzi. Luka Dhati amereceive mpira nje kidogo ya box.
Ndio.
I don't know zilikuwa ni mita ngapi. One touch ameturn kaweka ndani for post.
Ndio.
Goli. Goalkeeper hakuwa na chance yoyote ya kuweza kusave mpira kama ule pale.
Lakini kwa bahati mbaya dakika 42 anaumia.
Ndio.
Afu ni mchezaji ambaye kwenye mechi za kirafiki amekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri. Mechi tatu alikuwa kafunga goli tatu. Na maana kila mechi alikuwa na